Ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi, walillahi alhamdu. Kama kawaida tunaendelea na somo letu hili la fiqhi tukiwa kwenye mkarara wetu unaoitwa Mabadiu Fiqhi Saumi kama unavyoonekana kwenye video hii, na tumeliamua hili kwa muda huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa maksudi ili tuyadurusu yale ya Ramadhani na tuende na wakati. Kwa hiyo ikiwa unao mkarara wetu huu, basi fungua ukurasa namba 43 kwenye swali la kwanza, na tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Na leo hii swali letu la kwanza linauliza hivi: malhukumu, ni ipi hukumu, idha asqatat almar'atu, atakapoangusha mwanamke, alaqatan, pande la damu, kazaa pande la damu, lakini hauitwi uzazi, Ndio ikatumika lugha hiyo. Malhukumu, ni ipi hukumu, idha asqatat almar'atu, atakapoangusha mwanamke, alaqatan, pande la damu, kazaa chini ya miezi minne maana yake, na kendo hauitwi uzazi, au mudghatan, au pande la nyama, lakini pande la nyama hili bado itakuwa liko chini ya miezi minne kikawaida. Lam yadhhar fiha, halijadhihiri ndani yake, khalqul insani, umbile la mwanadamu. Mwanamke alikuwa ana mimba, lakini kabla ya miezi minne akamwaga, yani akaangusha pande la damu, yani mdamu mzito mzito tu, au akaangusha pande la nyama, lakini pande wenyewe lam yadhhar fiha khalqul insani, halijadhihiri ndani yake umbile la mwanadamu. Hukumu yake itakuwa ni nini huyo? Hukumu yake na funga, hukumu yake na swala. Jim, jawabu: idha asqatat almar'atu, atakapoangusha mwanamke, alaqatan, pande la damu, kazaa mdamu mzito mzito, lakini ndo hauiti uzazi, kaangusha damu zito, au mudghatan, au pande la nyama, lam yadhharu fiha khalqul insani, halijadhihiri ndani yake umbile la mwanadamu, fala nifasa alaiha, huyo mwanamke hana nifasi, kwa maana haizingatiwi hali hiyo kuwa amezaa, lakini na haidhi sio. Tumefahamiana? Ina maana huyu alikuwa ni mgonjwa, anajiona kama ana mimba, lakini kumbe alikuwa mgonjwa, inazingatiwa hivyo. Wama kharaja, na kile chenye kutoka, minha, kutokana naye, minadami, katika damu, kubaila iskati lhamli, kabla kidogo ya kuangusha ile mimba. Wama kharaja, na kile chenye kutoka, minha, kutokana na yeye, minadami, katika damu ile, kubaila iskati lhamli, kabla kidogo ya kuangusha ile mimba. Wa ba'dahu, na baada ya kuangusha ile mimba ni kuharibu, yutabaru dama fasadin, hiyo itazingatiwa ni damu ya nini? Ugonjwa, kumbe alikuwa hana mimba. Wayajibu alaiha, na italazim juu yake, antusalia, kuswali mwanamke kama huyo, na damu analo, lakini watasuma, na kufunga, watatawalla, na tatawadha, likulli salatin, kwa kila swala, baada dukhuli waktiha, baada ya kuingia wakati wake, kwamba hadathi yake ni ya kudumu huyu. Watatahafadha min hadha dami, na atajihifadhi kwa damu hii, Bikutunin, kwa pamba, wanahawihi, na mfano wa pamba. Na wanawake hapa ukiwasomesha hustaajabu sana, kuonyesha kumbe weshaacha funga nyingi na swala nyingi, sio uzazi, kwa sababu haidhi inajulikana utaratibu wake na sifa zake, nifasi inajulikana utaratibu wake na sifa zake. Sasa huyu ukaangusha damu zito tu, hauitwi uzazi, au pande la nyama ambalo halitambulikani chochote kile, kichwa wala mguu. Umefahamiana? Alichokiangusha hapo sio mtoto. Kwa hiyo ajihifadhi, aendelee na ibada. Alikuwa ni mgonjwa. Umeelewana hapo eh? Kina mama ukiwauliza swali hili kama hawajasoma hawalijui, rejea kwenye mkarara wetu huo ambao una juzu 5 lakini ndogo ndogo, basi maswali kama haya pia utayakutia huko. Hapa tumeyapwekesha kwa sababu yanahusiana na saumu pia. Limeeleweka hilo swala? Sedenge? Limeeleweka swali hilo? Haya. Sini suali. Ma hukumu khuruji sufrati, ni ipi hukumu ya kutoka maji manjano? Mwanamke haidhi yake inapotaka kumalizika huleta umanjano, huwa anatoka maji manjano, tumefahamiana eh? Na ikikatikana kabisa anaweza kuona maji meupe yasiyo rangi au kavu kamili. Sasa swali linauliza, ma hukumu, ni ipi hukumu khuruji sufrati, ya kutoka maji manjano? Atayaona kwenye nguo yake ya ndani manjano yamefanyisha rangi hiyo. Athna an-nifasi, katikati ya nifasi. Tumefahamiana eh? Kayaona maji haya kwa sababu nifasi ndo sawa na haidhi eh? Ina mabadiliko madogo tu ya siku. Athna an-nifasi, katikati ya nifasi akaona maji manjano manjano, si damu tena. Tumefahamiana eh? Watiwala al-arba'ina yauma, na kwenye siku 40 40 hivi. Watiwala al-arba'ina, na mchana wote wa siku 40. Watiwala al-arba'ina yauma, na mchana wote wa siku ile ya 40. Tumefahamiana eh? Hal tusalli wa tasumu, je, ataswali na atafunga mwanamke kama huyu? Jim, jawabu. Ma yakhruju min almar'ati, kinachotoka kwa mwanamke, kinachotoka kwa mwanamke baada alwiladati, baada ya kuzaa, hukumuhu kadamin nifasi, hukumu yake ni kama damu ya nini? Sawaun, sawasawa, kana daman adiya, ikawa ni damu ya kawaida ile ya nifasi wenyewe, au sufratan, au maji manjano, au kudrata, au maji machafu, maji machafu ambayo hufanyisha madoa. Umefahamiana? Ambalo ni swali muhimu hili mwanamke alijue. Kabla ya haidhi kukata, anaweza kuona vitu vitatu: maji manjano, tumefahamiana, au akaona maji taka machafu ambayo yanafanyisha madoa madoa, yana harufu, au akaona maji meupe safi. Ili akoge aone maji meupe safi, ambapo ndo lile fuko la uzazi lishajichuja. Ma yakhruju, kinachotoka min almar'ati, kwa mwanamke, baada alwiladati, baada ya kuzaa, hukumuhu kadamin nifasi, hukumu yake ni kama damu ya nini? Nifasi. Sawaun, sawasawa, kana daman adiya, ikawa ni damu kile kilichotoka ikawa ni damu ya kawaida ile ya nifasi, au sufrata, au maji manjano ambayo hufanyisha nguo manjano, Au kudrata, au ni maji machafu ambayo hufanyisha madoa. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni suala linalohusiana na ni masuala mawili hayo. Moja linahusiana na mwanamke kuharibu mimba akazaa damu zito au pande la nyama lisilodhihiri umbile lake, ambapo tumeona hukumu yake ni hukumu ya utahara huyo, kwamba hii damu itazingatiwa ni damu ya ugonjwa tu na haitomzuilia yeye kufanya ibada zake za kawaida. Na pia suala la pili likawa limeulizia juu ya hukumu ya maji manjano atakayoyaona mwanamke katikati ya nifasi yake au mchana kutwa ule wa siku 40 tokea kuzaa. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo jibu tukapata anachokiona hapo chote hicho kiko kwenye hukumu ya nini? Ya haidhi, bali hata tara alqaswata albaydaa, mpaka aone maji meupe tena ndo akoge, kama ilivyothibiti katika hadithi. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.